Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha sana kusimama mbele ya hadhara hii na kujasiri mkubwa. Ziki iliyokuwepo ya upatikanaji wa maji sasa inaenda kubadilishwa na kuwa furaha, na giza lililokuwa limetanda kwa wana Masanga na wana Mwasenga, lini tutapata maji ya uhakika, mwangaza wake kauangazia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 832 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji utakaowatua ndoo kichwani wana Masanga na wana Mwasenga katika kata hizi. Katika kuhakikisha changamoto hii inatatuliwa, Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma ilitangaza zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi atakayetekeleza mradi huu wa ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 200,000 na ujenzi wa bomba kuu lenye urefu wa kilomita 9.4 katika maeneo ya Masanga na Mwasenga. Na mkandarasi aliyeshinda zabuni hii ni Datti Construction kwa gharama ya shilingi milioni 711,230,000 na shilingi 12. Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 12 na utawanufaisha jumla ya watu 17,000 wa maeneo ya Masanga Juu na Mwasenga ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakipata huduma ya maji kwa mgao wa siku moja kwa wiki.
Malalamiko ya mara ya kwanza niliyoyapokea kwa wababa wa Masanga, waliniwasilishia changamoto kama mheshimiwa diwani kwamba ikifika usiku hawana furaha na wake zao kwa sababu ni muda wa kuamka kusubiri maji usiku. Hivyo hata familia zilikuwa hazitengenezwi. Maji oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naposikia changamoto kwa wakazi wa Masanga inakwenda kutatuliwa, mimi kama mheshimiwa diwani furaha yangu imepita kipimo. Naomba nikuhakikishie, mkurugenzi huyu uliyemleta Kigoma asitoke Kigoma. Mkurugenzi wa KUWASA hatuna cha kumpa, lakini naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais aliyemteua. Hakika alituletea mtu thabiti na mtu mzuri. Amejua changamoto. Sijawahi kuona mkurugenzi wa idara ya maji aliyefanya vikao na wananchi moja kwa moja kule kwenye site anaenda.
Sisi kama wananchi wa kata ya Buhanda hatuna cha kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya hasa kata ya Buhanda. Mimi nikuhakikishie, Mama Samia Suluhu Hassan tangu ameingia amekuwa akimwaga fedha kata ya Buhanda.
Zote hizi ni jitihada za rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kumtua mama ndoo kichwani. Lakini tuna mkurugenzi wetu Paul Kilani, ni mkurugenzi ambaye anatekeleza kwa vitendo, ni mtendaji ambaye kipekee ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, ujasiri na upambanaji wa kuipambania manispaa yetu ya Kigoma katika utekelezaji wa miradi ya maji.
Malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi aliye mjini na aliye kijijini atapata huduma ya maji. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkandarasi wa Datti Construction kwa kushinda zabuni hii, lakini nitumie fursa hii pia kumwelekeza mkandarasi huyo ahakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naendelea kutoa maelekezo. Moja, mkurugenzi mtendaji wa KUWASA pamoja na management yake kuhakikisha wanamsimamia mkandarasi kwa karibu zaidi ili mkataba huo uzingatiwe. Na hili ni jambo muhimu kwa sababu katika sekta mbalimbali kwa Kigoma pamoja na wilayani kwetu tumekuwa na changamoto kubwa ya ukamilikaji wa miradi kwa wakati. Katika wilaya yetu kumekuwa na changamoto hiyo. Kwa hivyo tuna imani KUWASA hamtatuangusha, mkandarasi hatatuangusha, tutafanya vizuri kama ilivyo kawaida yenu. Na mamlaka ya maji haijawahi kuwa sehemu ya changamoto ya ukamilishaji wa miradi. Hili ni jambo la msingi sana. Tuna imani mtakwenda vizuri na mradi huu utakamilika kwa wakati.